Sana kujua yale ambao yako yanafichwa. Maana ni gani? Katika maisha yako wewe yoyote ambaye unasikia, ujue ya kwamba usipojua yenye kupita usiku katika maisha yako, ujue ya kwamba mchana hautajua kitu. Ujue ya kwamba usiku wakikushinda usiku, ukishindwa usiku, ujue kama na mchana utashindwa. Sababu ni gani? Inabidi sana tutafute kujua bile vyenye havionekane, maana au kujua kuvumbula vile vyenye havionekane, ujue kama vyenye pia kuonekana hautajua kitu, utabakia tu uko mwenye kudanganya. Sababu gani? Mtu mmoja jina yake tulimsoma, yeye anaitwa kwa jina la Yona. Biblia inasema Mungu anamuoteshea Yona muti. Yona alikuwa katika souffrance, alikuwa katika magumu makubwa. Biblia inasema Yona analia, anasema kwa nini Mungu umeniacha? Alikuwa katika jangwa, jua linamupiga. Yona hajue atajificha wapi. Sasa Biblia inasema wakamwoteshea Yona muti ambao uliitwa boga. Ule muti ukakuwa kivuli juu ya maisha ya Yona. Yona akakaa chini ya ule muti akapendezwa. Sijue mtu anayenisikia, labuda katika maisha yako Mungu amekwisha kukuoteshea muti moya ambao unakuwa faida kwa maisha yako. Sikia, haitoshe tu kufurahika na kazi ambao unabarikiwa, haitoshe tu kufurahika na watoto ambao Mungu anakupatia, haitoshe tu kufurahika na mali ambayo Mungu anakupatia, lakini ujue ya kwamba zaidi ya bile wewe uko naona, inafaa kutafuta sana kujua yenye kupita chini, maana usipojua usiku, mchana hautajua kitu. Yona iko anafurahi juu ya muti ambao alimwoteshea. Sasa hajue ya kwamba maadui wanapopita wanamuona Yona iko chini ya muti, wanafunga uso, wanabana meno yao, wanatafuta namna gani watamungoa Yona pa ile fasi iko, kwa ile raha iko, kwa ile nifo ya maisha iko. Beko banapenda Yona arudie mu maisha ya mateso. Jua ikatoka imupige, muti ukauke. Balisema ya kwamba banafanya marenyo, banatafuta namna gani batamwangamiza Yona, bataacha Yona na yeye anarudia ku maisha ya zamani. Bakaona ya kwamba kwenda kwa kimwili Yona atabastaki, banaweza kukamata shoka bakakate Yona atabafungisha. Biblia inasema bakafanya njama. Njama yenye balifanya ni gani? Kanisa, haleluya! Bakasema ya kwamba inabidi tutume baaskari, ba ver de terre, ba misobo, ba michango, baingie chini ya udongo, baende bakaume mizizi or chenye kufanya chenye kureflekte umuti ukuwe na sante ni mizizi. Sasa Yona eko anatafuta aone tu, eko anaswanye muti bwa nje, me atenir compte ya kwamba hiki kenye kuonyesha hii matawi nje ni vyenye kuwa ndani. Na ndio maana tunasema na kanisa, mtoto wote ambao iko anasikia neno hili partout dunia, tafuta sana kujua juu ya kazi yako kule chini kuko napita nini, sababu vita tuliyo nayo haina vita yenye kuonekana. Bile unaona kumacho kui dunia, bisiache bila kudanganya, bisiache bila kufanya ubakie distrait katika maisha yako. Mtu ni mtu, anaweza kuja kukinywa anakupatia cheko me kile kitu anapitika ndani, wewe ujue. Wakati iko anakuambia sema jambo, kumbe iko anakuambia sema utakufa. Wakati iko anakuambia sema nakupenda, kumbe iko anakuambia sema nakuchukia kushinda kila kitu. Yona iko pale, iko anaswanyia muti yake, yeye anaona ya kwamba baraka yake ni kumuti. Ni kweli ndugu, kazi uko nayo inaonekana kama inakusaidia sana. Ndoa ulipata ni ndoa mzuri sana, unabarikiwa, unapata watoto, lakini tafuta sana kujua nyuma ya kile kenye wewe unapata, maadui wako wanapanga nini?
Wako wanasema nini? Eske wanafurahi na wewe? Unazania kama kadiri walivyo pale wanakukujia ni wote wakupendao? Yona watu wako wanamupita jambo. Yona akipita anasema wewe uko chini ya jua ya muti, sisi jua inatupiga, lakini wewe Yona unafinikwa na muti. Ndugu, kama dunia ina vile uko naijua, bamisobo banaingia chini ya udongo, bali naenda kuuma muti ya Yona, muti inakauka. Yona alikuwa chini ya mti, anajikuta anakuwa mjua, anaanza hangaika, anaanza kuteswa, anaanza kulia. Sababu ya nini? Alikuwa mudistraction. Kazi uko nayo isiache na kuloka. Hata uko commerçant, hata uko politicien, tafuta sana kujua nyuma ya bale benye kusema tunakupenda, tutakuvote, weye tunjo shefu, weye tunjo mkubwa. Tafuta kujua kule kuuketo wa mioyo yao kuna fichwa nini, maana au kujua yenye kupita msiri, ujue ya kwamba munuru hautajua kitu. Haleluya! Siri ya kushinda batoto yangu, kanisa ya Mungu, siri ya kushinda inaanza ni busiku. Busiku bakakushinda, uyue na mchana batakushinda. Busiku bakakupiga kundoto, ujue ya kwamba na mchana batakupiga. Na ni kwa maana tunapinga ile, maana hatuweze penda kushindwa, sababu tukishinda usiku, mchana tutashindwa. Sikia, Yona anabakia mchua, anaanza kulia, anaanza kuhangaika. Sababu ya nini? Alikuwa mudistraction. Wewe mwenye kunisikia, sababu uko commerçant, najua ya kwamba kiburi cha uzima kinakuloka. Me nyuma ya ule uzima, nyuma ya kile kiburi chako, haujue chenye adui iko anakuandalia. Sikia, Yona iko anafurahi, anaenda kukuona muti inakauka, anashituka, anaanza kulia, ningelijua, ningelijua, ningelijua. Sikia, kama ujue Uria Muhiti alikuwa soda wa Daudi, mpigaji wa vita. Sababu ya kutokujua chenye kufichwa, Daudi anaandika barua, wewe Yoabu, kamata Uria Muhiti umuweke pafashi ya front kwenye kwa masasi ya nguvu, kusudi masasi ya kwanza imupige akufe, nibakie na bibi yake Betiseba. Ni kweli, anamwita Uria, anampatia barua mkandayo na pesiyo kendeo pesa Joabu kwenye anamupa huyu Uria pahali pa kutafuta asome ajue kenye kuwa amo, kumbe iko anabeba certificat de décès yake, attestation ya kifo kyake, eko anampelekea Yoabu. Sababu ya nini? Hajue benye kubiko ndani. Sikia ndugu yangu, tafuta sana kujua chenye kiko ndani. Si kila meno yenye kukuchekea ya kwamba inakufurahia. Kuna wengine wanapokasirika, wanapokuwinda, wanakuwinda na maneno ya cheko, maneno ya kupendeza, maneno ya kukutapa na kukuinua, kusudi shimu iko pale, utatumbukia. Kama haujue kenye kupita busiku, mchana hautajua kitu. Bakakushinda busiku, ate kundoto unaona munapigana, banakushinda, ujue kama na mugiza batakushinda, na muyua batakushinda. Wewe unataka bien, unaonaka tu ni ndoto, me haupende kutenir compte na bile vitu uko naona. Sikia, kama kudunia ni vyepesi sana kujua mtu anakuchukia, lakini ni vigumu sana kujua nani anakupenda, sababu maadui wengi wanatujia na alama kwa nje ya kuonyesha kwamba wanatupenda, lakini ndani wanasaga mioyo. Yuda alienda kumtoa Yesu na alama yenye kuonyesha kwa watu kama anampenda Yesu, lakini Yesu mtu wa nguvu kisi alikuwa, akamwambia Yuda, najua, najua, fanya ulichojia kufanya. Yuda, hapana kunisekula. Yuda, hapana kucheza na mie, mi niko mtu wa nguvu. Hebu wewe mwenye kunisikia, inabidi uwe mtu wa nguvu. Tafuta sana kujua ndani ya moyo wa ule mtu mnafichwa nini, ndani ya ile misemo yenye wananyambia mnafichwa nini, ndani ya ile tendo wananitendea mnafichwa nini, hata iwe tendo mzuri, sababu adui, sikia, hakuna mtu anategaka mtego pasipo kuweka kyambo.
Aweze loba samaki bila kuweka kiambo. Wengi wanakuja kuloba samaki na ndoani mpaka atie chambo. Walozi siku hizi wanainuka na arme kubwa ambao wanatumia kusudi wa kukamate ni upendo, misemo ya kuregea, matendo nzuri. Anakusemea hapa, anakutapa hapa, anakuinua hapa, na kenye mfuko unatosha unampatia. Kumbe ndani iko nasema wewe hauende fasi, kifo kitakukuta leo. Sikia kanisa, popote tutakaposikia neno la Mungu linatuambia tukwambie, cinq continents yote, kila mwenye atasikia neno hili ujue ya kwamba tafuta sana kujua yenye kupita usiku katika maisha yako. Tafuta sana kujua ile yenye haionekane kui dunia. Hivi vitu tuko naishi kudunia, usizanie kama njo réalité. Mwanzo wa abio inaanziaka kubyenye havionekani kule. Kama unashindwa, ujue kui dunia utakuwa waesheke tu. Kule kama banakushinda, ujue kama na hapa shetani atakushinda. Sikia, mwenye kusikia hili neno kwa mbali wala kwa karibu, ita kwa bure. Namba yetu tuliyo nayo mnaijua. Haleluya kanisa, haleluya. Juma hili ni ya kutafuta tujue kanisa la Mungu, shetani kwa anapanga nini, tujue siri ambao wanakamata usiku kama mchana, sababu ya maisha yetu.